Naongea Hassan Mwakinyo hapa, niko na timu yangu mtaani kwangu. Binafsi nimechukizwa sana na kitendo cha bondia mstaafu ambaye alikuwa anapoteza mapambano mfululizo, Rashid Matumla. Amenikwaza sana baada ya kumkosoa kocha wangu katika pambano la juzi, kwa sababu pambano limeisha na ushindi umepatikana. Ilitakiwa yeye kama Mtanzania mzalendo ashukuru kwa kuwa ushindi umepatikana, kwa sababu ningepigwa mimi ingekuwa imepigwa Tanzania, sio kwa kapigwa Mwakinyo. Kwa hiyo haikumpasa yeye aanze kumkosoa kocha kuwa sio kocha bora, kwa sababu hata yeye hakuwahi kuwa kocha bora, ndio maana watoto wake hawakufika kokote na yeye mwenyewe hakufika kokote, zaidi ya kuvaa masuruali mapana tu kama Tupac. Nimemind sana kwa kweli, yaani sijawahi kusema maneno kama haya, lakini umetangaza vita baina yangu na wewe, utafanya nikuchukie kama hautomwomba radhi kocha wangu, kwa sababu yule namheshimu kama ambavyo wewe ulikuwa unaheshimu akina Kinyogoli. Kwa hiyo umekosea sana, umekosea sana. Binafsi mimi nilikuwa nakuheshimu sana Matumla, lakini kwa kitendo ulichokifanya umepoteza heshima kubwa sana kwangu. Yaani, na nimefanya hivi kwa maana sitahitaji kuja kufanya pambano tena na Azam alafu wakamweka Matumla kama mchambuzi. Bora yuko Mazoa, kwa sababu Mazoa hakuwahi kupigana, lakini ana elimu kubwa sana ya ngumi na kutafsiri mchezo kuliko Matumla. Alikuwa anaongea kimajungu kiasi kwamba uongeaji wake amefanya watu wengi walioangalia ile pambano kwenye TV waamini nimepoteza kwa kutokana alikuwa ananikosoa kana kwamba sijui au sijawahi kupigana. Nimechukia sana na wanatanga wamechukizwa, na naomba nikuthibitishie tu kwa wingi wa watu niliokuwa nao, hatumtaki Matumla katika hii tasnia tena ya uchambuzi, kwa sababu ni nafasi ambayo anapewa ili apate riziki na pesa ya kula, lakini tunaona anaitumia vibaya kuanza kuwapa watu kashfa mbovu.